Walter, Walter, nishike kidogo. Bro, nishike kidogo tafadhali. Naam, mimi nitakuwa mfupi sana wa maneno kama nilivyo kwa sababu ya muda. Azanza? Okay. So, kwa majina ni Bakari, hivyo ndivyo ninavyojulikana hapa locally, lakini globally niko na position mingi sana ambazo nitaelezea, zinahitaji wakati mwafaka. Lakini kwa sasa ningependa niongelee kuhusu hii mada ya finance bill. Watu hapo wameongea sana kuhusu finance bill, lakini ningependa kucongratulate yule former president mwenye amekuwa hapa. Ile sensitivity kuhusu mambo na finance bill iko chini sana katika viongozi wetu hawa ambao ni wabunge. Mimi nikiwa naongea hapa ni kiongozi kutoka kule Pwani, upande wa Kwale County, County 002, na mbunge wangu anaitwa Gonzi Rai. Gonzi Rai, wewe ni kiongozi ambaye una support two term kama mimi. Nataka nikwambie ya kwamba ukiwa pale bungeni, ukuwe katika mstari wa mbele kuweza kuelezea kuhusu mambo na finance bill, na ukienda pale nyumbani uelezee wananchi wetu kuhusu umuhimu wa finance bill ili watu waweze kuelewa ni kitu gani kinamaanisha tukiongea kuhusu mambo na finance bill. Nikimalizia, nataka niseme ya kwamba watu wengi hapa wanaongelea kusema ya kwamba eti William Ruto ataenda one term. Mimi kama mtafiti, kwa kimombo naitwa kama political analyst, lakini vile vile kama a constitutional lawyer na future professor, nataka niseme ya kwamba William Ruto ataenda two term. Lakini pia mkizidi kuongea vibaya watu wa one term, tutaongea na Cherargei aende pale apeleke mswada wa extension of term. William Ruto aende aende forever mpaka atosheke. Akitosheka sasa ashie Joho, alafu baadaye waniachie mimi inshallah. Lakini nataka niseme ya kwamba kumshinda William Ruto itakuwa ngumu sana. Ni ngumu sana kama vile kuweza kupata maziwa ya kuku. Ni ngumu sana kama vile kuweza kupata mayai ya ng'ombe. Ni ngumu sana kama vile kuweza kupata barafu ya kukaanga. Kwa nini nasema hivi? William Ruto ni kiongozi ambaye amezaliwa na akasomea pale Kamagut Primary kule Uasin Gishu County. Lakini baada ya hapo akaenda Kerotet Primary. Lakini Mr. Speaker, mwaka wa 1980 hadi mwaka wa 1984 alikuwa pale Kapsabet Boys. Huyu ni mtu ambaye amesoma. Vile vile Mr. Speaker, kiongozi huyu William Ruto alienda pale University of Nairobi. Alivyoenda pale huyu mtaalam alisomea mambo ya maajabu sana ambayo viongozi wengine wote wanamshangaa. Na hii ndio hoja ambayo inafanya mpaka hawawezi kumshinda katika uongozi. Mbona niseme hivi? Huyu kiongozi aliweza kusomea mambo ya botany and zoology. Ukiangalia botany and zoology, hizo ni main branches of biology, wale ambao wameenda shule kama mimi. Na zoology ina deal mambo na study of animals, na botany ina deal mambo na study of plants. Kiongozi huyu huyu chini ya zoology akasomea mambo na entomology. Entomology is the study of insects. So ukiangalia huyu kiongozi he's a botanist. Huyu kiongozi is a zoologist. Huyu kiongozi is an entomologist. Kwa hiyo kiongozi kama huyu ni ngumu sana ndugu yangu. Ni ngumu sana ndugu yangu kuweza kumshinda mtu ambaye is a botanist, he is a zoologist, he is an entomologist. Ni ngumu sana kumshinda. Na nikimalizia nataka niseme ya kwamba nataka unipatie mfano ni kiongozi gani katika taifa hili ambaye aliweza kumshinda Raila Amolo Odinga the late, the people's president combined with Uhuru Kenyatta. Ni kiongozi gani ambaye alikuwa na uwezo kushinda watu wawili kama hao? Two political heavyweights in this country and in the entire Africa. Ni kiongozi nani? Kwa hiyo kiongozi kama huyu kijana mtakatifu ambaye shuleni pia alikuwa choir master, kijana ambaye ni mweupe kama pamba, mweupe kama theluji. Kiongozi kama huyu ambaye ni mcha Mungu sana, ni ngumu sana kuweza kumshinda. William Ruto ni mtu ambaye amepakwa mafuta, na research inasema ya kwamba katika maisha ya William Ruto hajawahi ua hata kunguni. Research inasema ya kwamba William Ruto ni mtu ambaye hata anapotembea anaogopa kukanyaga hata chungu, kwa sababu ni kijana ambaye amepakwa mafuta na amebarikiwa na ni mtakatifu. Nataka niseme Ngombeko ndio majina kamili ya kitambulisho. Na mimi mwaka wa 2027 kule kwetu Kwale County ninaenda kugombea kiti ya MCA Mwavumbo Ward. Na nimefanya uchunguzi wangu pale, nimeona ya kwamba wananchi wa Mwavumbo Ward kule Kwale County wako na matatizo mengi sana.
Lakini mimi ndio suluhisho. Tunasema ya kwamba inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra. Hiyo ni Kiarabu, inamaanisha ya kwamba kila baada ya tabu, kila baada ya dhiki kuna kuja faraja. Faraja ni mimi Bakari. Kwa hiyo akifika pale debeni mwezi wa 8 2027, usitapetape kuchagua kiongozi mwingine. Maendeleo yako hapa. Nimesoma alhamdulillah, na niko na maono na niko na uwezo wa kuendeleza ward ile ya Mwafumbo ward. Asanteni sana kwa kunisikiza wananchi wa Kenya, wananchi wa Kenya power. Asanteni sana kwa kunisikiza. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mbarikiwe abundantly. Thank you so much.